Tukisema,
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu.
Mabinti, mnajisikiaje wazazi wenu wameamua wamechinja makuku aka chicken, wamekufa kwa ajili yenu? Mna lipi la kuwashukuru wazazi wenu labda?
Nawashukuru, mimi nawaombea kwa Mungu Baba awasaidie katika maisha, waongoze, wapate yani pale walipopunguza kutuandalia sisi maandalizi
Ndio, ndio, waongezewe.
na Mungu.
E bwana, jifagile kwa kigeregere. Safi kabisa. Naona lipi la kuwatakia wazazi wenu wamewaandalia masanti kwa ajili Ndio.
Mungu awabariki, aongezee zaidi alipofikia.
E bwana, wabarikiwe zaidi.
Je, mwamwamini Mungu mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Katika kujibu swali hili sasa, ninaomba washarika wote tusimame na Wakristo wote ulimwenguni, ile imani ya mitume tukiri kwa pamoja tukisema
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Amen. Tafadhali Wakristo mkae. Ahadi ya ubatizo kama tulivyoelekezana siku ya jana. Bado twende.
Mimi Mwana na Roho Mtakatifu, ili nitegemee na kutumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amen.
Amen. Hongera sana.
Ziko Na tumefikia sasa hitimisho ya ibada iliyofuata ni ibada sasa bwana ya sherehe kinachoendelea. Mtazamaji wetu, moja kwa moja tuko live bila chenga na Kasumulu TV online. Kumbuke kwamba leo ni siku ambao watoto walikuwa wanapata kipaimara, nao pia ni wazazi ambao sasa wakiwa wamesha kupata watoto wao kipaimara. Na moja kwa moja mubashara ni matukio tunarusha live bila chenga, na hii ni familia pia ambao ni wazazi ambao sasa wamekuja kushiriki pamoja na watoto wao kuhusu kipaimara. Nini maana ya kipaimara? Tamani tuwapate kujua waliopata kipaimara watuambie. Mtazamaji wetu mubashara kabisa, tuko katika kanisa la KKKT, kanisa la Kilutherani hapa boda Kasumulu mpakani mwa Tanzania na Malawi. Mubashara kabisa hapa moja kwa moja tunakutana na mwinjilisti ambaye ndio mlezi wa watoto hawa. Mwinjilisti, ongera na kazi ya Mungu.
Amina baba, nashukuru.
Pole na majukumu baba.
Tushapoa.
Moja kwa moja tuko live na Kasumulu TV online. Tungetamani kujua watu wengi wanatutazama pia wanajifunza kutoka kwa watoto hawa. Watu wangetamani kujua labda nini maana ya kipaimara mwinjilisti?
Maana kuimara ni kuimarika kiroho.
Ni kuimarika kiroho.
Yeah.
Kwa ina maana wazi kabisa watoto umewaimarisha kiroho, wamepata mafunzo, kwa wanakuwa imara kwa kiroho na kimwili pia.
Ndio. Wamepata mafunzo yao. Ndio.
Okay.
Yeah.
Labda wazazi na watu wanaotutazama wategemee nini kutoka kwa watoto hao waliopata kipaimara siku ya leo?
Watakachotegemea ni matunda mema ya na matunzo mazuri ambayo amepata kupitia majifunzo haya ya kipaimara.
Matunda mema. Ndio. Ndio.
Ndio.
Labda uko na lipi kwa wazazi? Kuna wazazi hawajawaleta watoto wao kwenye kipaimara. Wana watoto wako majumbani mwao lakini hawajapata neema ya kuja kanisani.
Ndio.
Ulikuwa na lipi kama mwinjilisti kuambia wazazi hao?
Mimi ningetamani sana madamu ananisikia kupitia TV hii, naomba kabisa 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 kwamba kama mzazi ana mtoto nyumbani, amlete kanisani, amlete kwa Mungu ili ajifunze maneno ya Mungu, ili kizazi hiki na kizazi kijacho kiwe msaada kwa watu wengine.
Yes. Ndio. Tuna wanapotoka hapa tayari make ni watu wazima sasa kiroho.
Ndio, yeah.
Kwa wako tayari kushiriki kwa kila jambo.
Ndio.
Na akionekana amekosea kuna adhabu.
Yes, kuna adhabu.
Kuna adhabu.
Yeah.
Bwana safi sana mwinjilisti.
Amin.
Tunashukuru sana.
Asante.
Labda jina lako ni nani mwinjilisti?
Naitwa Lusajo Edward Mwakagenda.
Na kipaimara kimefanyika wapi hapa?
Hapa ni kanisa la Kiinjili la Kilutheri, Dayosisi ya Konde, Jimbo la Kusini, Usharika Njisi Boda.
Hongera kwa kazi pia.
Amina, hongera sana wewe pia.
Shukrani.
Nadhani leo baba watoto wamepata kipaimara baba.
Naam.
Tuna watoto wangapi waliojaliwa kupata kipaimara siku ya leo?
Kwa usharika wetu huu waliomaliza na kubarikiwa kupata kipaimara wako wanafunzi 16.
Amina baba. Labda wazazi wategemee nini sasa baada ya watoto kupata kipaimara kwa wazazi wa watoto hawa?
Wazazi wategemee mabadiliko kwa watoto, kwa sababu tunaamini watoto walichojifunza, walichofundishwa ni kitu ambacho kitaenda kubadilisha maisha yao kwanza ya ndani, ya kiroho, ili matokeo yaweze kuonekana kwa upande wa nje, na hivyo waweze kuwapendeza wanadamu, lakini zaidi kwa matendo yao ya nje, kwa kurekebishwa vitu vyao vya ndani kwa njia ya mafundisho, waweze kumpendeza Mungu.
Amina. Na kuna wazazi wengine hawajawaleta watoto wao kwenye kipaimara, wana watoto majumbani mwao lakini hawajawaleta. Labda wito wako ni upi mchungaji?
Huu ni wito kwa mwaka unaofuata, ikiwa mtoto wake huyo mzazi amefikisha umri na wa kuweza kupata mafunzo ya kipaimara, ni vyema akamleta kwa darasa la mwakani ili waanze tena nao kufundishwa na kutengenezwa na kuimarishwa utu wao wa ndani, ili baadaye waweze kuimarika pia katika mafunzo hayo na kuendelea kukua nayo, kama neno la Mungu linavyotukumbusha ya kwamba wakiyashika mafunzo hayo na mafundisho hayo, basi ni vyema na kuna uwezekano mkubwa wakayashika mafundisho haya na kwamba hawataweza kuyasahau hata watakapokuwa wazee.
Amina. Labda jina lako inaitwa nani baba?
Kwa jina langu ninaitwa Mchungaji Emmanuel Mchomvu, ni mchungaji kiongozi usharika huu wa Njisi Boda KKKT.
Asante baba. Asante baba.
Asante sana, asante sana.
Tunashukuru sana. Asante. Na vizuri katika eneo hili la tukio la hapa Lutheran KKKT, mambo yako vizuri kabisa. Watoto wamepata kipaimara, lakini watu wangetamani kujua nini maana ya kipaimara. Wanamaanisha nini wanaposema kipaimara? Naam, nakutana na mzazi kiongozi, ongera na ibada ya kipaimara.
Asante kabisa.
Labda kama mzazi na wewe mtoto wako umepata kipaimara, ulikuwa na lipi la kusema juu ya watoto waliopata kipaimara kwa ujumla wote?
Tunamshukuru Mungu kwa kufikia hatima ya kupata mafunzo yao, wamekiri vizuri.
Ndio. Ndio.
Tunashukuru Mungu kwa hilo.
Bwana safi sana. Labda watoto, labda kama mzazi umeshakuwa watu wazima watoto wenu sasa, maana umetimiza masharti kutoka kwa Mungu waliofundishwa.
Labda una lipi la kuambia wazazi sasa ambao wanaenda kuishi na hao watoto?
Kubwa ni kuwahimiza tu wafuate mambo ya ibada.
Amina. Jina lako ni nani kaka?
Naitwa Fahamu Jamson Luvanda.
Bwana, good kabisa. Safi kabisa. Tazamaji wetu moja kwa moja, hawa ni wazazi pia waliowapata watoto wao kwa kipaimara. Mubashara kabisa tunakutana na binti huyu aliyepata kipaimara. Binti, ongera kwa kupata kipaimara.
Asante.
Labda watu wangetamani kujua nini maana ya kipaimara. Nadhani mmejifunza.
Kipaimara ni kuimarika kiroho.
Mmeimarika kiroho.
Ndio.
Tunaposema mtu ni kipaimara anamaanisha nini?
Yaani amefika ni mtu mzima yani.
Ni mtu mzima. Kwa hiyo masuala ya utoto sasa yameisha kuanzia leo.
Ameisha.
Unawaahidi nini wazazi wako ambao wamekuandalia sherehe?
Nimeahidi kuwa nitakuwa mtu mtulivu, nitakuwa naenda na kanisani.
Ndio. Ndio. Kwa masuala mambo yale ya ovyo ovyo yameisha leo. Jina lako ni nani?
Ameisha kwa kweli. Pascal Datus Credo.
Hebu jifagie kwa kigeregere. Binti, jina lako ni nani?
Naitwa Precious Joseph Mzava.
Bwana, gudi sana. Leo umepata kipaimara.
Ndiyo.
Hongera kwa kupata kipaimara.
Asante sana.
Maana nini maana ya kipaimara?
Kipaimara ni kuimarika kiimani au kiroho.
Kuimarika kiimani au kiroho. Bwana, jifagie kwa kigeregere nikusikie. Safi kabisa. Mtazamaji wetu, huyu binti naye pia amepata kipaimara. Jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Isa Agustino Mwasimba.
Wewe umeshajifunza kipaimara, uko vizuri. Kwa hiyo tunategemea kwamba hautafungwa na shetani. Wewe utamfunga. Jifagie kwa kigeregere nikusikie. Wetu moja kwa moja mubashara na Kasumulu TV. Tuko hapa kwenye kipaimara. Nini maana ya kipaimara? Nini maana yake?
Ninavyoelewa mpenzi mtangazaji, kipaimara ni mafunzo ya awali yenye kuhitimisha masomo ya Biblia na kuelewa vitu tofauti tofauti kuhusu mambo ya Mungu.
Ina maana hao wako imara kivipi, labda kiroho, kimwili?
Vyote kiroho, kuimarisha pia kimwili, kila kitu.
Kwa ina maana unaniambia kwamba mashuti shetani akiyatupa kwa watoto hao wako tayari kuyadaka yataingia.
Wanafyatua makombora yote.
Jina lako ni nani kiongozi?
Magnus Tobias almaarufu kwa jina la Shiva.
Bwana Shaba Dakta. Na kiongozi hapa akiwa amevaa AKA Mangarasi. Kaka, pole na kazi.
Asante sana, asante sana.
Ese, ongea na ibada pia.
Namshukuru Mungu. Naam.
Dokta, tulikuwa watoto leo tunajaribu kujifunza kitu kutoka kwa watoto.
Naam.
Wamepata kipaimara.
Ndio.
Labda unaweza kuelezeje nini maana ya kipaimara?
Maana ya kipaimara maanake ni hatua moja ya Kikristo ya kukiri imani yako mwenyewe. Baada ya kubatizwa ukiwa mtoto mdogo, walisimama wadhamini, walikiri kwa niaba yako. Lakini sasa unapokuwa binti au kijana, unapata muda wa kupewa mafundisho sasa. Ukipata mafundisho, ukishahitimu sasa, unapewa kitu kinaitwa kipaimara. Maanake umeshakuwa mshirika mkamilifu, umeisimamia imani yako mwenyewe. Kumbuka Yesu Kristo alisema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuishia hapo, akasema na kuwafundisha kuyashika. Kwa hiyo sasa baada ya kufundishwa kuyashika yote aliyoamuru Yesu, sasa ndio wanapata neema ya kupata nini? Kipaimara. Ni tendo la ishara kwamba sasa wameyashika, wanaenda kuyatendea kazi.
Amina.
Kipaimara sio kinga dhidi ya dhambi, ila wokovu ndio kinga dhidi ya dhambi.
Okay. Thank you. Bwana safi sana, tuko pamoja huko.
Karibu sana.
Asante sana. Jina lako ni nani kaka, watu wakujue?
Karibu sana. Naitwa Daktari Joseph Mzava.
Asante sana.
Karibu sana.
Tuko live bila chenga na Kasumulu TV online, na hawa tunakutana na mama hapa akiwa amevaa AKA Mangalas. Shemeji, pole na kazi.
Asante baba, tunashukuru Mungu.
Hongera na ibada ya kipaimara. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Subira Mzava.
Unaitwa Subira?
Mzava, na tukio kubwa la ubarikiwa wa vijana wetu, nikiwa na mabinti zangu hawa wawili wanabarikiwa.
Ndio. Okay. Umepata kipaimara.
Yeah.
Mama, watu tungetamani kujua nini maana ya kipaimara?
Kipaimara ni kupevuka kiimani, in short.
Kupika kiimani.
Watoto wanakuwa kiimani, wanakamilika, wanaingia kwenye utu uzima
Hiyo ni maana ya kiroho, ya kimwili?
kiroho.
Ya kiroho. Na kimwili nini maana ya kipaimara?
Yeah. Kimwili, maana kipaimara ni mafundisho anayopata ya utu uzima kuhusiana na imani, namna ya kuenenda katika Ukristo.
Aha. Okay, kwa kuyafuzu yale mafundisho ndio unaitwa kipaimara.
Yeah, kipaimara maana yake amefuvu, amemaliza, amefuzu yale mafunzo.
Mnamaanisha nini mnaposema kipa? Yaani mnamaanisha nini mnaposema kipa imara? Yaani mnamaanisha nini, watu waeleweje labda?
Kipaimara ukichukua tu katika hali ya kawaida, kipaimara maana yake ni mtu yule ambaye ana ujuzi, ana competent, tunasema ujuzi, ana ujuzi mkubwa wa kufanya kile kitu.
Yaani kivipi? Kukidaka au kukipiga? Kwa sababu unaposema kipa, wengine wanatamani, wanajua kipa labda ndio yule anaye kipa imara, mfano yule kipa kwenye timu anacheza nao daka magoli, wale wanaita magoli kipa. Kwa wale ni kipa imara kifuza na kana ni kipa imara iko vizuri. Labda sasa hii neno labda tunapoileta kwenye ulimwengu mwingine, vipi hii swala unaweza kuelewa kwamba kipa imara ni anayedaka mipira?
Hapana, maana yake hao wamekuwa mahiri katika imani
Hapana. Ndio maana wanaitwa kipa.
imara.
Eh bwana. Sasa unalipi la kuwatakia watoto wako sasa baada ya kupata kipa imara siku ya leo?
Natamani mabinti zangu hawa wakawe nuru, wawe mfano wa kuigwa kwa mabinti wengine.
Wawe nuru.
Tukisema kizazi kimeharibika, basi tuwe na sample ambazo wanasimama katika njia ya haki, wengine waone kwamba kumbe mambo yanawezekana, wanaweza kuishi vizuri kabisa.
Amina. Eh bwana. Bwana safi. Bwana safi kabisa sasa. Labda pia una lipi la kuambia ndugu na jamaa na marafiki ambao umewalika siku ya leo kwa ajili ya kusherehekea pamoja na watoto wenu mama?
Niwashukuru tu ndugu na jamaa waliungana pamoja nasi kwa sadaka yao kubwa ya muda na mali, lakini kwa upendo wao mkubwa ili kuungana pamoja na mabinti haya. Kikubwa ni waombe wote tuendelee kuombea mabinti zetu ili waendelee kunyoka katika njia njema.
Bwana, hebu wapongeze kwa kuwashika mikono. Na mtazamaji wetu, hiyo ni familia ya Mr. and Mrs. Mzava aka Doctor, na hii ndio familia yake sasa kabisa. Mabinti mnajisikiaje wazazi wenu wameamua wamechinja makuku aka chicken, wamekufa kwa ajili yenu? Mnalipi la kuwashukuru wazazi wenu labda?
Nawashukuru, mimi nawaombea kwa Mungu Baba awasaidie katika maisha, waongoze, wapate yani pale walipopunguza kutuandalia sisi maandalizi.
Ndio. Ndio, waongezewe.
Na Mungu.
Bwana, jifagilie kwa kigeregere. Safi kabisa. Naona lipi la kuwatakia wazazi wenu wamewaandalia masantojo?
Nawatakia maisha marefu, Mungu awabariki, aongezee zaidi alipofikia hapo.
Ndio. Bwana, wabarikiwe zaidi. Wawe na kila wanachokitaka. Jifagie naye kwa kigeregere sasa. Kasumulu TV Online na tunakutana na kiongozi hapa. Kiongozi, ongera na kazi.
Asante sana.
Labda jina lako unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa James Richard Mushi aka wanapenda kuniita vijana Kikwete.
Kikwete. Wanamaanisha nini wanapokuita Kikwete yani?
Kikwete ni hali mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Ndio kauli mbiu ya mzee wetu.
Ndio na
Kwa hiyo nilivyoiendesha hiyo hali mpya, nguvu mpya na kasi mpya, nikapewa jina hilo la Kikwete.
Naam, lakini leo katika sherehe hii leo ya kipaimara ulikuwa upande gani wewe?
Mimi nilikuwa upande wote, ni kama captain manager wa mambo ya usafiri, mambo ya vinywaji, mambo ya msosi.
Pande zote. Ndio. Ulisimamia.
Kila kitu kimekaa vizuri.
Naam, labda vipi, nini changamoto ambayo umekutana nazo katika sherehe hii ya leo?
Changamoto hamna kwa sababu ni sherehe huru na iliyokuwa salama.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto ni ndogo ndogo za hapa na pale, kwa watu kukanyagana, lakini mambo yote yamekaa vizuri.
Naam, vipi masuala ya chakula na AK vinywaji?
Mtaa wangu huu kwa kweli mzee wangu ametia fola.
Ndio. Yes.
Maandalizi aliyofanya ni makubwa na vijana wangu wa mtaa huu wamekula, wamejigaragaza.
Yes.
Yaani vijana wamekula hadi wanaondoka hawana la kusema, wamekunywa soda 77, vipande vya kuku 8 8, kwa hiyo wameenjoy.
Naam. Bwana, labda kwa hawa waliopata kipaimara leo, ulikuwa na lipi la kuasa kama wewe ulioshiriki katika tukio hili la leo?
Mimi la kuasa aliyopata kipaimara ni mafunzo aliyopata na walimu wao, ndio watumie huko kwenye maisha ya kawaida, wawe na tabia njema, wawasikilize wazazi na walimu ili maisha yao yaweze kuwa bora mbeleni.
Bwana safi kabisa. Na wazazi vipi unawatakia nini baada ya kutia mambo hapa, wamehamasika, wamefanya mambo makubwa, una lipi la kuambia wazazi wa watoto hawa?
Mimi wazazi nipende kuwashukuru wote, maana maandalizi waliyofanya hapa ni makubwa mno na Na amewafurahisha vijana wote.
Yes. Bwana.
Ukiona vijana wamefurahi wameondoka, ujue wazazi wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nipende kumpongeza mzee wangu Jose, na nimekuja hapa kumsapoti ili kwa sababu ni mzee wangu, tuko naye jirani na muheshimu sana, ananiheshimu sana. Kwa hiyo upendo wangu kwake ndio umenifanya nije nimtie nguvu na kumpa hongera the way alivyofanikisha vijana kuenjoy na kufurahi. Kwa hiyo nawapongeza sana wazee wangu, Mungu awasaidie na awajazie pale walikopunguza, Mungu azidi kuwaongeza.
Bwana sasa na sherehe nzima ilikuwa na kamati ya jeshi la mtu mmoja.
Hii sherehe ilikuwa ni jeshi la mtu mmoja, ndio maana nampongeza sana mzee na familia yake, kwa sababu ili jeshi la mtu mmoja, lakini vijana wote wamekula, wameenjoy.
Bwana. Naam, labda umejifunza nini katika tukio kama hili la leo?
Nilichojifunza, kila kitu ni mipango, kwa sababu namwaminia huyu mzee wangu, ni mambo yake anaendesha kisomi sana, na ndio maana the way alivyopangilia mipango yake, kila kitu kimekaa kwenye mstari.
Naam.
Kwa hiyo mimi nashauri kwamba yoyote anayetaka kuanzisha sherehe awe na mpango kazi uliokuwa thabiti na fungu lio la kutosha, ili watu waje waenjoy, wafurahi kama walivyofurahi leo.
Bwana. Bwana, tuko pamoja kiongozi.
Asante sana.
Bwana, tuwapungie mkono sasa. Safi kabisa. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Ni siku tulivu, ni siku ambao ni haitasahaulika. Tulikuwa na MC wa kimataifa aka Captain. Labda Captain, umejifunza nini katika tukio leo letu la leo la Kipaimara?
Captain the Great.
Watu waambie Captain.
Kwanza, jambo la kwanza nimejifunza kwamba ukikaa na watu vizuri watakusaidia wakati wa shida na wakati wa raha.
Naam. Yes. Naam.
Nimejifunza jambo zuri kabisa kutoka kwa Dr. Mzava.
Yes.
Anaishi na watu vizuri,
Naam.
anashinda nao vizuri, anashirikiana nao katika kazi mbalimbali.
Ndio.
Ndio maana leo hii hapa palikuwa pamefana.
Naam. Naam, lakini pia wewe unajulikana kama MC ambao unakusimamia jambo inaenda vizuri thabiti kabisa, na leo tena umebahatika kuwa kwa Mzava. Labda kitu gani umekiona kipya katika hii sherehe yetu ya Kipaimara?
Kwa kweli mambo mapya yako mazuri kabisa.
Naam.
Kitu ambacho najivunia kabisa ni vijana wetu wale wawili ambao wamehitimu masomo ya kipaimara, walikuwa waaminifu darasani, wakafanya mitihani vizuri, baadaye wakafanikiwa.
Yes. Good. Naam. Naam.
Leo hii wako pale wamesha graduate tayari.
Good. Lakini wana MC, watu wanatamani kujua labda Kipaimara wewe unavyofahamu ni kitu gani?
Yeah.
Labda mtu anakuambia ni Kipaimara, huyu yuko hodari zaidi. Unatambuaje masuala ya Kipaimara MC?
Katika knowledge ndogo ambayo nilio nayo, swala la kipaimara katika swala la imani ni kumtransform mtoto kwenda kuwa mtu mzima.
Naam. Yes sir. Good.
Tafsiri yake ni kwamba alikuwa mtoto, alikuwa hawezi kushiriki mambo mengi kanisani. Sasa baada ya kipaimara anakuwa ni mtu mzima ambaye anatakiwa isimamie imani ambayo amefundishwa na mchungaji pamoja na wazee wa kanisa.
Cha daktari, una lipi la kuasa wao mabinti waliopata kipaimara siku ya leo kiongozi?
Asante. Kusema ukweli, hatua ambayo umefikia ni njema kabisa, lakini ninawaasa kwamba kupitia hili tendo ambalo wamelipokea siku ya leo, ninawaombea kwa Mungu wasimamie imani ambayo wameipokea.
Thank you. Naam.
Maanake walio wengi baada ya mafundisho haya wanapoteana mtaani. Lakini mimi ninawaombea pia na wasi katika jina la Yesu Kristo waisimamie imani yao mpaka watakapokuwa wazee.
Thank you. Naam. Asante sana watu, ujitambulishe, watu wakutambue MC wetu kweli.
Okay, naitwa MC Captain the Great. Namba yangu ya simu 0757 50 85 72.
Naam. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Ukihitaji shughuli yako iwe nzuri, call me.
Naam.
I love you.
Kwa kweli sina la kusema zaidi ya kushukuru.
Ndio.
Asante ni asante, huwa haina nilikuwa na kipeo cha pili, kwa kweli ningeshukuru. Naona wamefika wadada hawa haina ni asante.
Asante, haina kipeo cha pili. Bwana safi sana. Naam, lakini
Nina mama zake wadogo hao ambao wa kiroho.
bwana safi sana dada, pole na shughuli.
Wanene.
Asante,
Lakini pia ongera na sherehe hii kwa kumtia moyo Mrs. Mzava na Mzava pia.
asante sana.
Labda ulikuwa na lipi la kuwatakia mabinti leo umepata kipaimara, una lipi la kuwatakia kwa Mungu?
Mimi nawatakia kila la heri, waendelee zaidi, wakuwe kiimani na waishi katika maadili ambayo yanampendeza Mungu.
Ndio. Ndio. Amina.
Asante.
Labda jina lako ni nani dada?
Naitwa Enes Mwaibasa.
Bwana budi kabisa, na pia huyu ni shuhuda katika tukio letu leo. Dada, ongera na sherehe ya kipaimara.
Asante.
Watu pia wangetamani kujua jina lako ni nani?
Naitwa Neema Mwangata.
Safi sana. Leo mabinti zenu umepata kipaimara, una lipi la kuasa sasa baada ya kupata kipaimara?
Zaidi zaidi tutaombea tu kuwe katika njia iliyo sahihi ya kumpendeza Mungu.
Ndio. Ndio.
Tutawaombea na tutawalinda pia, hata wewe pia utusaidie kuombea watoto wetu.
Ndio. Ndio. Bwana gudi sana. Lakini unalipi la kuasa hii familia ya Mzava imepambana, ilikuwa haina kamati, lakini hii ilikuwa ni jeshi la mtu mmoja limekaza na limefikia hitimisho vizuri kabisa. Unalipi la kusema dada?
Sina cha kusema zaidi ya kusema asante. Sherehe ilikuwa nzuri, tumekula tumeshiba.
Ndio. Thank you.
Kwanza watu ni wakarimu, ni wacha Mungu, pia wana maadili ya kimungu, hilo tunawapongeza.
Thank you. Thank you. Thank you. Mama Mzava jifagie kwa kigelegele sasa. Wache. Na mtazamaji wetu, kama zikona, hii ni familia, ni ndugu na marafiki, pia ni wapendwa katika Kristo. Binti wa zamani sasa hivi ameshakuwa mzee. Jina lako unaitwa nani mama?
Daina Kujokwa,
Daina kuja kwa hawa waliopata kipaimara, nani zako hawa?
wajukuu wangu, wajukuu wangu, Mungu awasaidie.
Wajukuu zako. Unawashukuru tu. Wapigie kigelegele basi hivi. Wacha maneno huyu. Safi sana. Shemeji, ongera na sherehe nzima, tumefikia hitimisho.
Asante, tunamshukuru Mungu aliyetupa kibali siku ya leo. Haikuwa jambo rahisi.
Ndio.
Hawa waliopata kipaimara ni maanti zangu, watoto wa kaka yangu, kaka Mzava.
Ndio. Yes.
Namshukuru Mungu wamepata kipaimara, maanake wameshakuwa kipa imara wa Yesu Kristo.
Ndio. Naam.
Sasa hivi wamekamilika, ni Wakristo kamili.
Ndio.
Na nachopenda kuwaambia, kama wamekuwa kipa imara, basi wasianze kurudirudi nyuma, wajitahidi kuhudhuria ibada sana.
Amina. Amina.
Kumwomba Mungu ni jambo la msingi sana katika maisha yetu.
Yes.
Mafundisho waliopewa karibia mwaka mzima wayazingatie vizuri. Lakini pia nampongeza kakaangu na mke wake kwa sherehe nzuri ambayo wameiandaa.
Ndio.
Haina kamati, yeye mwenyewe amepambana.
Ndio.
Lakini pia tumejifunza ushirikiano ni kitu cha muhimu sana.
Yes. Ndio.
Wewe mwenyewe umeona idadi ya watu waliokuwepo hapa. Soda zimeshuka hapo ndani karibia kreti 100. Sio jambo rahisi.
Ndio, ndio, ndio.
Unafanya kasherehe watu wanakuja, sio jambo rahisi. Watu wanaacha shughuli zako wanakuja kwako.
Ndio, ndio, ndio.
Ni jambo la kuiga, nimejifunza sana. Kwa hiyo sio tunajitoa tunapoalikwa.
Bwana. Yes.
Ukialikwa alikika.
Amina. Bwana safi sana, lakini umeongea neno zuri sana ambalo ndio umelipata leo kwamba kipaimara wawe hodari, yaani kiwazi kwamba wasifungwe fungwe sasa, kwa sababu wamekuwa imara.
Wasifungwe fungwe. Wamekuwa imara.
Hebu jifagie kwa kigelegele shemeji.
Mimi watu wanaonitazama nawashukuru, Mungu awabariki kwa kuja katika sherehe yetu hii kusherekea.
Ndio.
Wamefanya vizuri, Mungu awabariki.
Naam, lakini pia wazazi wako walikuwa hawana kamati, maana ni jeshi la mtu mmoja limepambana mpaka kufanikisha na watu wamekula wamesaza. Unalipi la kuambia wazazi wako na kuwatakia pia?
Nawatakia maisha marefu na Mungu awabariki, aendelee kuwaongezea na aendelee kuwasamehe pale walipokosea. Mungu awabariki.
Bwana safi sana. Kuna ndugu zenu na majamaa zenu na marafiki zenu pia walikuwepo. Mnao unalipi la kuambia sasa baada ya kujifunza kutoka kwenu? Unalipi la kuambia?
Na kuambia nao wasome kipaimara, wamjue Mungu na wafuate sheria za Mungu zote.
Ndio. Ndio. Bwana good sana. Labda mnawahakikisha nini wazazi wenu baada ya kupata kipaimara? Nini kitafanyika sasa baada ya kupata kipaimara?
Tuhakikisha na sisi tutakuwa kama walimu kwa wenzetu.
Yes, kwa nanyi mtafundisha wenzenu. Hebu jifagieni kwa kigelegele sasa.